Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu, tutaendelea mpaka mwisho kuwakumbusha kwamba sasa hivi umeingia udini na watu wanaona tabu, yani kuongozwa na mama huyu kwa sababu Muislamu. Sasa hiyo jamani, lazima tuikemee, tuikemee kwa sababu hilo, hii nchi hapa haiongozwi kidini, hii nchi haiongozwi kidini, wala katiba ambaye yeye anatokeza hadharani pale uwanja wa Taifa kuapa, anaapa na katiba ya nchi iliyopitishwa na wananchi wenyewe. Anaapa kuilinda katiba ile, na sio anailinda tu isipotee, anailinda kwa kutekeleza yaliyomo ndani ya katiba. Wanatoka watu wengine nje huko, wanakuja hapa wanawashawishi watu kwamba huyo mama hakuchaguliwa. Yule kachaguliwa na katiba ndio iliyomchagua. Na nyinyi Waislamu wengine nyinyi wakati hamsomi katiba wala hamsikilizi taarifa ya habari, kazi yenu mmekaa humu katika vigenge, hatuchezi, tutacheza, hatuchezi. Someni mambo ya maana wakati mwingine. Hii hatuchezi hii iwe kidogo, hii hatuchezi iwe kidogo, lakini someni mambo ya maana, jueni hali halisi ya nchi yenu kwamba inataka kuingia katika hatari ya ubaguzi wa kidini. Hii masala hatuchezi, tutacheza. Maana hapa kusema kweli watu wanaimba kweli kweli, mpaka wengine na tasbihi zao hivyo hivyo, hatuchezi, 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 hatuchezi nini? Wewe sema subhanallah, subhanallah, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi nini? Sema subhanallah, subhanallah, Mungu tulindie amani ya nchi yetu na nini. Haya ndio tasbihi. Hatuchezi, hatuchezi na nani? Mimbo hii haina maana. Chenye maana hapa jamani, tuwe na haya ninayoyasema kwamba lazima tulinde nchi yetu isije ikaondokewa na amani yetu na utulivu wake. Uchaguzi, tuingie katika uchaguzi wakati tukiwa tunapendana. Atakayemjalia Mungu akashinda ndo huyo huyo. Lakini pia si kila chama kina ilani zake. Kila chama kitoe ilani zake. Watu watizame ilani gani itayowafaa. Mko huru. Ukiwa umependezewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, fabiha wa ni'mat, nenda kakae katika foleni, chagua. Ikiwa umependezewa na Chauma, sawa, kwa sababu vyote vyama halali vipo. Ila kwa wale ambao inaonesha kuna elementi za udini, mimi sishauri kushirikiana nao wale wenye elementi za udini. Lakini hata wale ambao wenye ilani nzuri, lakini baadhi ya viongozi wao ambao wako kirushwa rushwa hivi, pia hawa hawafai. Ikiwa rushwa rushwa ananunua watu, huyo hafai, hafai, hafai. Tunataka viongozi ambao akishika uongozi atakuwa anatushughulikia, sio atakuwa anashughulika kurudisha hasara yake. Ashughulike na kutuendeleza pale walipomalizia wenziwe. Huyo ndio kiongozi tunayemtaka. Hii tuseme wazi wazi, na mkiniambia mimi humu ninasema siasa, nimeshikilia siasa, hiyo ndio siasa yenyewe, na mimi siiache hapa, kwamba tunataka tuongozwe na mtu ambaye hana udini, kama Mama Samia Suluhu hana udini, hana udini. Mama Samia Suluhu hana udini, hata siku moja sijamuona kwamba ana udini, hapana. Lakini wengine wanakuja wana mpango huo wa udini udini. Tusikubali, tusikubali kuongozwa na watu wana udini udini, vyovyote atakavyokuwa.
Hata diwani kimwona na udini udini, achana naye. Tafuta diwani ambaye hana udini udini. Hapa tunaongoza, tunataka ajira kwa vijana, tunataka hivi kwa masomo, tunataka afya, tunataka barabara, tunataka hivi hivi vitu vya maisha yetu. Dini kila mmoja na yake. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini. Lakum dinukum, kila mmoja na dini yake.
Hii ni Mtoro TV.